Tangu Sauti ya Mama mwanzishe, chanzo ametuambia Bi Star na sehemu ambazo mmepita, lakini ina muda gani na mafanikio yake, changamoto zake kwa muda mfupi ambao nyinyi mmeungana, na pia utuambie changamoto ya kuungana watu ambao wote mna majina kuifanya kazi hii, lakini vile vile mapokeo ya mabinti zenu ambao wako kwenye industry, inawezekana pia ndio wameishikilia hii industry kwa sababu pia na majina makubwa kulingana na showbiz ambazo wanazozifanya katika mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii ndio imeshika nafikiri dunia kwa sasa hivi.
Niseme tu kwamba Sauti ya Mama tuna takriban miaka 7 sasa tangia tuianzishe, na ilivyoanza ilianza na mwamvuli. Mwamvuli ukaja ukapeperuka, ikaja Titi la Mama, nalo ikaja likaishia, ikaja Malezi Daima, Malezi Daima naye ikaja ikapotea. So mpaka sasa tumefikia kwenye Sauti ya Mama. Hapo mwanzoni tulikuwa takriban kama sio 30 basi kama 28 hivi. Lakini kama unavyojua mnaweza mkaanza hata 100, lakini inawezekana mkafika hata 10. Kwa sisi unayotuona hapa kuanzia mwenyekiti, katibu na msemaji, tuseme ndio wale walioanza tangia mwamvuli, lakini hatukukata tamaa. Tunakusanyika wengi, wanapotea wengi, sisi tumesimama. Mpaka hapa tulipofikia miaka 7 hiyo, tuko kina mama 10 wenye majina na wale pia ambao sasa wanatafuta majina. Nikizungumzia changamoto, kitu chochote ambacho mnakifanya kwenye kundi kama hakiingizi chochote, changamoto zinakuwa nyingi. Kinachotakiwa pale ni imani yenu na umoja wenu na mkusanyiko wa nguvu zenu. Kama mtakuwa na umoja, ndipo hapa tunasema sasa Sauti ya Mama tuko 10 na kweli tunapiga hatua. Naingiza kwenye mafanikio. Mafanikio tunayezungumzia Sauti ya Mama, hata ile tu kufika kwenye mashule tukagundua athari za wale viongozi wetu wa baadaye, pia hiyo ni mafanikio. Kwa sababu kama Sauti ya Mama ingekaa kimya au kama kuna wengine wangekaa kimya bila kupiga kelele, nafikiri hivi vitu visingevumbuka sasa hivi. Lakini kwa kupitia hiyo faida ambayo tunaipata, tumezunguka mashule mengi kuanzia Dar es Salaam mpaka mikoani. Tuseme juzi tumetoka tu Shinyanga mpaka Kahama yake. Tumekutana na changamoto nyingi sana, watoto kwenye ndoa za utotoni, lakini pia kuna vitendo vigumu na vibaya, nikiwa namaanisha kwanza ulawiti, lakini pia na usagaji mashuleni, kuanzia ngazi ya awali mpaka vyuo. Mambo ni tofauti sana sana. Utandawazi tuliokuwa nao kiukweli umekuwa kama gumzo chafu katika huu ulimwengu. Sasa sisi kama kina mama, ukiachilia mbali sisi tunaburudisha, lakini pia tunaelimisha. Tumesimama na kofia ya kuelimisha, na ndio maana tunapita hatua kwa hatua, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, kwa ajili ya kuzungumza na vile viwanda ambavyo vinazalisha sasa malighafi ambao tunategemea kupata viongozi bora kama mwenyekiti alivyoongea. Tupate marais, tupate mawaziri, wabunge na ngazi zote za viongozi. Tutawapataje kina Mama Samia wa kesho kama sisi kina mama hatukupiga kelele kwa sauti hii ya mama, kukemea na kupambana na kupeperusha bendera zetu na umoja wetu, tukasema hapana, vitendo hivi viwe mwisho. Na katika zunguka yetu ya mashuleni, kiukweli kabisa tumekutana na changamoto nyingi sana, kutokea kwa watoto mpaka wazazi. Kuna changamoto zingine zinaanzia majumbani, lakini kuna changamoto zingine zinaanzia mashuleni, lakini kuna changamoto zinaanzia vijiweni. Lakini huyo mzazi akisimama yeye peke yake, sidhani kama inatosha. Kuna wazazi wanajitahidi mtoto anaporudi nyumbani kuanza kumfuatilia, lakini kuna wazazi kama walivyoongea hapo viongozi wa bodaboda na hata bodaboda yenyewe kwamba hata wazazi pia wanachangia. Mwingine hana habari ya kumfuatilia mtoto amekuaje, leo aliandika nini, lakini mtoto huyu mbona leo hayuko sawa, na tatizo gani? Hana habari. Akifika, umesoma, umekula, amemaliza. House girl ndo acheze naye. House girl ni mtu tu ambaye analipwa mshahara, sio watu wanasimama kama mzazi. We mzazi usiposimama, taifa linaangamia. Sasa sisi tumesimama kama wazazi ambao tunapambana kwa ajili ya kukwamua hiki kizazi ambacho tunasema kwamba taifa letu la sasa ni taifa linalojitegemea, ni taifa lenye hongera, ni taifa shupavu. Tunataka viongozi shupavu, na ndio maana Sauti ya Mama leo iko hapa. Na tuseme tu tunamtegemea sana Mungu. Sisi hatuna nini masponsor kusema kwamba labda anatusponsor katika kazi zetu hizi. Ni sisi wenyewe tunakuidana, tunapambana na tunafika. Na ukiachilia mbali kutetea hawa watoto wetu ambayo waje kuwa viongozi baadaye, lakini tunapita hata kwa mtaa kwa mtaa kwa wale ambao wote tunakutana nao ambao hawaijui kesho yao. Maana wewe unaweza ukaijua mimi kesho nakula nini.
Lakini unaweza ukaenda familia ukatoa machozi. Sio kwamba sisi tuna kikubwa sana, lakini kile kile kidogo tunachanga na kwenda kusaidia hizi familia ambazo tunasema kabisa hapana, Mungu utafanya kitu. Sisi tunachokiangalia kesho yetu, Mungu atajibu nini, Mungu anafanya nini. Hatuangalii hii ya leo. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Sawa. Lakini ukiachilia mbali kusema kwamba mnapita katika mtaa kwa mtaa, mnaenda mikoani, mwingine alifikiria labda mngeanzia katika tasnia yenu ambayo imekuwa ngumu sasa hivi mzazi kumshawishi mtoto kumshawishi mzazi wake kwamba nataka kuingia katika industry labda ya Bongo Movie au ya uigizaji, especially kwa watoto wa kike, kulingana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini pia imekuwa inaaminika kwamba sanaa ya Bongo Movie imekuwa kama kichaka cha mabinti kufanyia vitu vyao, vitendo ambavyo si vizuri. Kwa nini mlianzia huku chini na kwa nini msingeanza kusafisha katika hivi ambavyo vinaendelea katika industry ya Bongo Movie?
Swali zuri sana ambapo mtu yeyote alikuwa anatamani kujua kwamba msanii anaelimisha nini ukimuuliza, ili hali tunamuona kwenye mitandao siwe vile ambavyo tunaelimisha. Labda niseme tu kama Sauti ya Mama. Kwa nini tumesema ina miaka 7? Ina miaka 7 si kwa maana kwamba tulianza tu moja kwa moja mashuleni. Tulianza na sisi wenyewe kwa wenyewe. Na hata kama wewe ni mtu wa mitandao, ukifuatilia sana kwa kina, ile hali ya mwigizaji kuwa kama karne ile ya nyuma ya kukaa utupu, mwigizaji namaanisha. Umezungumzia chaka, na kweli uigizaji sasa hivi unaonekana kama chaka. Mtu ambaye hajielewi anaona kama ni sehemu ambayo ya kujifunika. Mtu kama vile hajasoma anaona kama ni sehemu ya kupoteza muda. Tunazungumzia mwigizaji. Fuatilia hiki kitu kwa sababu sisi tulianza kwa makundi kuzungumza na watoto wetu. Jamani, sisi tunaelimisha. Na hapa tunapoangalia kama vile tunapotosha, nini tufanye? Sisi ni wazazi, nyinyi ni mabinti, mnatafuta ustaa, sio umaarufu ambao leo mtu wetu umaarufu akiutaka anaweza kuupata. Lakini ustaa kulingana na kazi yako ambayo unaifanya. Lakini sisi kama tunautafuta ustaa, tunajitengenezeaje hii CV yetu ili iwe safi? Hatukuanzia hapa, tumeanzia huko nyuma, kukaa na makundi, kukaa na mmoja mmoja, na hata kama akipotoka tulidiriki kumfuata hata nyumbani kwake. Tukazungumza naye, tukamwambia hiki umefeli, simama hapa ili ufike mahali. Ni kwa vile tunasema kwamba Sauti ya Mama watu wanakuja kuiona kama leo ndio imeibuka, au leo kwa sababu vitu vingi vinaluka inaonekana kwamba hivi ndo wanavianza. Sisi tumeanza zamani kuongea na mabinti zetu, na bado tunafuatilia mpaka wazazi kuongea nao majumbani. Kwa nini mtoto huyu afaulu? Kwa nini mtoto huyu amekuwa na huzuni? Nini kinamkuta katika familia yake? Na tumegundua vitu vingi. Mfano, mtoto alikuwa anaongoza vizuri shuleni, dada mkuu, akaporomoka ghafla, kumbe mjomba wake anamwingilia tofauti. Nyumbani akirudi hana furaha. Mama anajua anashindwa kusema. Mjomba anasapoti pale nyumbani. Sijui umeona familia jinsi inavyoficha uvundo, eh? Mjomba anasapoti, mama anaiachia ile hali, mtoto anaumia. So mwisho wa siku mtoto anadidimia. Lakini tuweza kumkomboa yule mtoto kupitia hii Sauti ya Mama. Kwa hiyo hata hawa ambao wamezungumza nao tunaamini kwa kupitia hii Sauti ya Mama, tasnia yetu itasimama.